Ambayo inatakiwa kuwa na ulinzi imara zaidi.
Kona nyingine anapigwa kule, anacheza vizuri Depo, anajifunga. Goli rahisi sana hili.
Beki anajilaumu, na huyu beki amfana Abadu kama unamkumbuka, Ivory Coast mmoja.
Sio namkumbuka, ninamfahamu kwa sababu anacheza Wolves.
Yeah.
Lakini tazama kitu ambacho amekifanya beki huyu Abdul Kadir Mohamed. Ni tukio la pili ambalo linaonesha awareness yake sio nzuri. Kuna mpira mmoja alipigiwa pasi akapoteza ile pasi.
Yeah.
Tazama, amekuja amejifunga tena na pasi aliipoteza katika mazingira akiwa kwenye hafu yake, na tena mwenyewe akajilaumu kweli kweli.
Yani
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.
Pato hii nafasi wanatengeneza timu ya Straight Up Vibes, Straight akifanya wanapata goli la kwanza. Straight Up Vibes ilikuwa imeandikwa kwenye nyota, already written in the stars. Si mwingine ni Manzir Hamis. Tulitoka kumzungumza tukasema uwezo wake namna gani ya kuichezesha timu kutokea chini, ni namna gani ambavyo anaitengeneza safu ya kiungo, na ndio kitu ambacho anakifanya hapa George Magunga. Goli la kwanza Manzir Hamis, Straight Up Vibes 1.
yeah, kabisa ukiangalia makosa ambayo ameyafanya Vunja Bei kwenye eneo lao la ulinzi ni kushindwa kushinda mpambano kwenye uwanja wa mita chache kama huu, hata uwanja wa mita 200. Jambo la msingi kwa mchezaji ni kushinda mpambano. Umeshindwa kushinda mpambano, pongezi kwa aliyeunda ama kwa maana aliyetoa pasi ya mwisho, kwa sababu amemwadaa mlinzi wa mwisho, akawekewa pasi bwana mdogo, na amejaribu kufanya tapping kwa sababu alikuwa na reface lango, tunasema amepasia mpira kwenye nyavu.
Inaingizwa vizuri, nafasi nyingine, Straight Up Vibes 2-1.
Wakati mshambuliaji akifanya dhiaka, wenye Straight Up wanaweka tu mpira kwenye wavu, wanatuma message kwamba tulichokifuata hapa ni alama tatu na ushindi. Sasa kama mnaweza mkalevel hapo scoreboard na mkaongeza goli la ushindi, kitu ambacho ni kigumu kwa namna ambavyo Vunja Bei wanacheza, na hata goli ambalo walilipata ni goli ambalo walinufaika kutokana na makosa ambayo waliyafanya kwenye eneo la ulinzi straight.
Simple pass, yes. Straight Up Vibes,
Wow. Tumetoka kumzungumzia huyu mshambuliaji.
Hamis Kandulu, Hamis Kandulu anaizileta vibes, anawanyanyua watu, anasema ni 3-1.
Wow. What a build up. Yeah, ukiangalia build up ya goli unawapa pongezi kuanzia kwa mchezaji wao jezi nambari 7, anacheza kwa majivuno kwa sababu mpira anaujua. Hii tunaita ni combination play, muunganiko wa kiuchezaji, pasi kupasiana, kwa maana wachezaji wanatumia
Nafasi wanaitengeneza, nini ambacho kinafanyika? Mwamuzi anasema penalty.
penalty
Anaipiga Pogba. Celebration ya Joao Pedro
ama Laurindo Deb kwa upande wa Tanzania bara.
akiwaambia.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.